Kuandama. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaisikia sauti ya mwanadamu ikimuita, unaitwa Hamisi, Sheikh Hamisi, Sheikh hivyo unaitwa hivyo. Sauti kile inamuita au akasikia sauti ikiongea ya mwanadamu inakuongelesha, njoo njoo huku njoo. Basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utapata utawala na uongozi kulingana na ukubwa wa sauti ambayo ulikuwa ukisikia au iliyokuwa ikikuongelesha. Lakini pia hiyo hiyo nukta hiyo ina fasiri nyingine, tunasema hiyo ni kuchukuliwa kivuli chako. Maana yake nyingine tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasikia sauti ya mwanadamu ikimuita au ikimsemeza, basi maana yake ni kwamba hiyo ni kuchukuliwa kivuli chako na wachawi au kuwa na chale tochi za kichawi au mihuri ya kichawi au unaandaliwa kuchukuliwa msukule punde utakapoitika wito huo, au unachukuliwa kichawi kwenda kuangishwa. Subhanallah, wallahi Mungu atulinde sana yani. Naona utasikia watu wengine wanasema nilikuwa nasikia kabisa mtu ananiita usiku, fulani fulani, njoo mimi niko hapa, njoo. Nasema hii sauti ya nani? Hii sauti ya fulani. Tena pengine ashakufa huko zamani, ashakufa, unasikia nakuita. Subhanallah. Haya. Nukta ya sita ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa sauti ya mwanadamu imesikika kwa wanyama. Basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba hayo ni manufaa makubwa utakayoyapata katika maisha yako. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa anapandisha sauti yako mbele ya sauti ya mwenye elimu, unapandisha sauti yako mbele ya sauti ya mwenye elimu, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba unapandisha madhambi, yani unapandisha madhambi juu ya madhambi, maanake unaambiwa punguza madhambi hivyo yani. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kasikia sauti ya mbuzi mee, yani vitu vya namna hiyo, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba upole.